Lakini kuna rafiki yangu mmoja ambaye mimi nilikuwa nasoma naye chuo cha ualimu, anaitwa Vokavite Pwele. Kwa nafasi ya kipekee naweza nikasema huyu ndio mtu ambaye aligundua nini ambacho kimo ndani yangu kwa mara ya kwanza. Kwa sababu kama unavyosema mimi nacheza mpira na ndoto yangu ilikuwa ni mpira.
Oh.
Kwa hiyo hii baada ya mimi kuvunjika mguu, watu wengi huwa wanahoji hichi kitu mara nyingi. Naona hata unakirudia rudia. Unaweza kuona mimi nikiwa natembea ni kama na swing au nikipiga picha nimevaa pensi unaona mguu wa kulia kama umepinda. Kwa hiyo niliwahi kupata ajali ya uwanjani kuvunjika mguu nikiwa nacheza mpira.
Sawa.
Kwa hiyo hao ni watu kwa nafasi yao phase ya kwanza ambao walikuwa ni msaada mkubwa sana. Msaada wa pili uliokuja hapo ni Salma Ahmed Gabo.
Gabo Gabo eh?
Gabo Gabo huyu aliplay nafasi kubwa sana kwangu kwenye kipindi ambacho nilikuwa na transition sasa ya kutoka kwenye makundi kuja kwenye kujisimamia mimi.
Okay.
Ni mtu ambaye alinishika mkono, alinisaidia, alikuja kwenye uzinduzi wangu wa filamu Mwanza, alinipa nguvu.
Yes.
Kuna maneno ambayo yeye aliyazungumza anahisi ni ya kawaida, lakini kwangu yalikuwa yana mchango mkubwa sana kwenye sanaa yangu. Ikaja phase nyingine nikakutana na watu kama wakina Faridi Mtupisi, nikakutana na mtu kama Dulla Makabila, mpaka hatua sasa ya kufikia tu kukutana na Salum Doto Majagi. Kwa unaona hapa nika phase ka watu ambao wamechangia kwa kiasi kikubwa mimi kuweza kufika hapa.
Kawa.
Sasa bado wapo watu wengine ambao wako nyuma, ambao ni wengi, ambao siwezi kuwataja kwa majina, lakini ni watu wengi sana ambao wamechangia sana mimi kufika hapa nilipo.
Hapo nyuma.
Yeah.
Nataka nikupe challenge kidogo.
Haina tatizo.
Utaweza?
Watu wa challenge tutajua kama inawezekana au haiwezekani.
Okay, nataka uchague rafiki yako mmoja ambaye amekusaidia kwenye career yako.
Ya sana.
Yes.
Kwa bahati mbaya mimi sina marafiki. Hiyo ndio bahati mbaya mno.
Oh.
Mimi nina watu ambao wamegeuka kuwa ndugu.
Ndugu. Okay.
Yani kuna watu ambao wamegeuka kuwa ndugu kwenye maisha yangu. Ndio maana unaona hata maswali ya marafiki mengi unaona nilikuwa nayajibu katika namna hiyo, kwa sababu mimi wengi tunawatani kuja kwenye ndugu.
Kwenye undugu.
Yes, kwa sababu hata huko nilikotoka niliosoma nao wote washakuwa ndugu zangu.
Yes.
Yani sio marafiki tena, tuna pati ambao tumevuka. Kwa sababu najua mtu nikimweka ndugu, ndugu unajua hata ufanye nini hauwezi ukamkwepa eh. Ndugu ni ndugu, yani ishakuwa damu yako ni damu yako.
Hauwezi. Yeye ni damu kabisa.
Lakini marafiki, urafiki unakufa, unaisha. Yes. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa naweza nikasema Salum ni mtu ambaye aliona kilichomo ndani yangu, akakiboresha, akaniaminisha. Umeelewa sasa tafsiri yake?
Yes.
Kuna watu ambao walitukuza, lakini huyu mtu aliona akakiboresha, alafu akaniaminisha kwa watu, alafu mimi nikaanzia pale kuendelea paka hapa nilipofika. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba Salum Doto Majagi ni mtu ambaye ana nafasi kubwa na mchango mkubwa sana kwenye hii career yangu.
Wow.
Haepukiki. Yaani naweza nikaskip wengi, lakini yeye ni ngumu kuweza kumskip.